Kupigana busu kwa mke na mume hali ya kuwa mmefunga, jambo hili halipendezi, ni makuruhu. Kama kuna haja ya kumpiga busu mke wako, basi subiri jua lizame, lakini unaweza ukampiga busu na hali ya kuwa umefunga, yakazuka mengineyo. Sasa yakizuka mengineyo na hali ya kuwa umefunga, ni mtihani huo. Walmuanaka, na kukumbatiana. Kama umefunga na mke wako ukafunga, mnakwenda mnakumbatiana, jambo hili halipendezi, ni karaha. Ama kumkumbatia asiyekuwa mke wako, hilo ni haramu, halifai. Lakini hili la kumkumbatia mke wako hali ya kuwa umefunga ni makuruhu, ni jambo ambalo halipendezi. Linaweza wewe kwa kule kumkumbatia mke wako likakusababishia wewe mambo makubwa zaidi kulikoni hayo. Ukimwingilia mke wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, basi somo yako huharibika na siku ile inabidi uilipe, na kuilipa yenyewe ima ufunge miezi miwili yenye kufatana, au ima walishirize maskini 60, au ima umuache mtumwa huru. Na siku hizi watumwa hawapo. Kwa hiyo ni kuwalishiriza maskini 60 au kufunga miezi miwili yenye kufatana. Kutokwa na maji ya uzazi kwa kuchezea sehemu yako ya siri. Ukifanya hivyo na hali ya kuwa wewe umefunga, basi somu yako imebatilika. Kuna vijana ambao huchezea sehemu zao za siri, ima kwa sabuni, ima kwa vitu vinginevyo. Anachezea akiwa bafuni sehemu yake ya siri mpaka anatokwa na maji ya uzazi. Ukitokwa na maji ya uzazi na hali ya kuwa umefunga kwa njia hiyo, somu yako inabatilika.